Ni wakati mwingine tunakutana ndani ya The Infotainment Show kupitia Kuchie Burudani. Kama ilivyo ada, utaendelea kuwa nami Bin Faidha kuanzia sasa mpaka tamati. E bwana, Dulla Makabila amefanikiwa kutoa zawadi kwa watarajiwa kwa maana ya Haji Manara na bibie Zaiissa baada ya shughuli yao ya kuvalishana pete ya uchumba. So bwana Dulla Makabila ametoa zawadi, na zawadi hii ni ya nyimbo unaokwenda kwa jina la Furahi. Humu ndani bwana Dulla Makabila amewasihi sana sana, amemsihi Zai kwa sababu kama inavyojulikana kwamba Zai alikuwa katika ndoa na Dulla Makabila. Yaani kabla ya Zai kuwa na Manara aliolewa na Dulla. So walidumu kwenye ndoa kwa miezi kadhaa, then baada ya hapo wakawa wameachana. Lakini vile vile kabla ya Zai kuolewa na Dulla alikuwa anatoka kimahusiano au kimapenzi na Mingo Class. Huyu Mingo Class yeye alikuwa ni mpiga picha wa Juma Jux. So baada ya Mingo kuachana na Zai, Mingo alifanikiwa kutoa nyimbo ambayo ilikuwa kama anamuongelea Zai, kwa maana ya wewe utaachika na nini vitu kama hivyo. So baadaye baada ya kuachika tena akaja akaachia nyimbo bwana Mingo. So safari hii imekuwa kwa bwana Dulla Makabila. Ya baada ya Zai kuvalishwa pete ya uchumba na bwana Haji Manara, Dulla Makabila ameachia nini? Ameachia zawadi, yeye mwenyewe akiita ni zawadi, na umu akiwa anamsihi sana bibie Zai, kwa maana na vile vile anaelezea mambo ambayo yalitokea katika mahusiano yake, kwa maana katika ndoa yake kati yake yeye na Zai, kwa maana na yeye anaamini kwamba Zai umaarufu kama umemponza, alijawa na ile hali ya kuwa maarufu na nini vitu kama hivyo, akiwaona Wolper na Uwoya labda mafanikio yao na nini, na yeye akawa anatamani kuwa kama vile, kwa maana maisha fulani hivi nje ya sanaa, kwa maana Zai anajulikana kwamba ni mwigizaji, so akaona kwamba afanye vitu nje ya sanaa ili aweze kufanikiwa na vitu kama hivyo. Hayo ni maneno ya Dulla Makabila katika nyimbo yake ya Furahi au katika zawadi yake ya Furahi. Lakini humo vile vile bwana Dulla amedai kwamba Zai aliweza kumnyima unyumba au tendo la ndoa kisa 800,000. Yaani kwamba Dulla wakati anahitaji unyumba alipomwomba Zai, Zai akamwambia sikupi mpaka unipe 800,000. Na Dulla akadai kwamba alikubali kumpa lakini hakufanikiwa. So yeye akawa anaona kwamba anadangiwa ndani ya ndoa. Umeona bwana? Anadangiwa ndani ya ndoa. Na humu katika zawadi yake ya furaha bwana Dulla Makabila naona ametumia neno mzungu, neno mzungu akiwa anamaanisha Haji Manara. So anamwambia kwamba Zai kwamba huyo mzungu ana tabia ya kuzimia, ana ugonjwa wa kuzimia, kwa hiyo awe naye makini na nini asije akampa pressure, kwa sababu yeye ana imani kwamba Zai ni mtu ambaye labda sio mtulivu na vitu kama hivyo. Hayo ni maneno ya Dulla Makabila ambayo yanapatikana katika nyimbo yake au zawadi yake kwa Zai na Manara inayokwenda kwa jina la Furahi. Lakini anamwambia kwamba Zai kila siku unaolewa na kuachika tu. Anaomba kwamba atulie, yani kwamba sasa kaolewa atulie. Na vile vile alimwambia kwamba wakati wapo kwenye mahusiano ya ndoa kwamba Zai alikuwa anakunywa dawa za P2 ili asiweze kushika ujauzito. Kwamba sasa ameolewa na mzungu basi amzalie. Humu ndani ameongelea mambo mengi sana, lakini vile vile amedai kwamba Zai alikuwa na tabia za kutoa mambo ya ndani kupeleka nje, yani kwa maana siri za ndani anapeleka kwa kina Juma Lokole. Kwa hiyo iko kitu kwake anaona hakikuwa kizuri vile vile. So anamsihi kwamba sasa amepata bahati ya kuchumbiwa, kwa maana huenda Mungu akajalia akaolewa, basi hayo asiyafanyaje, asiyarudie. Lakini vile vile ajitahidi kwamba mzungu wake asijue kwamba yeye Zai hajui kupika. Umeona bwana. So hayo ni maneno ya bwana Dulla Makabila mwenyewe akidai kwamba hiyo ni zawadi kuelekea au kwa ajili ya watarajiwa, ni zawadi yao. So hili lilianza mwanzoni kama mdogo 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 mdogo, kwa sababu Manara mwanzoni wakati anaanza kudate na Zai alikuwa hajatanabahisha kama ni mpenzi wake, yeye alikuwa anasema tu kama ni dada yake na vitu kama hivyo, umeona. Then baadaye akanasema Bugatti kama mimi, mtoto mzuri kama huyu twiga.
Awe dada yangu kweli? Haiwezekani. So baadaye wakaja wakahalalisha, kuhalalisha kwa maana mbele ya hadhara kwamba wanatoka kimahusiano. So naona kwamba wameenda mbali zaidi na inavyoonekana kwamba wana malengo na kufikia kwamba mpaka kuweza kuvalishana pete ya uchumba. Na kama inavyojulikana kwamba Manara mahusiano yake ya mwisho kabla haya alikuwa na Rushaina, Rushaina na Rubaina kama sikosei, Ruby. Rushaina na Rubaina. So Rushaina akaachana naye, sababu inajulikana kwamba ilikuwa ni drama drama, kuna mambo yalitokea na nini, vitu ambavyo havikuwekwa wazi sana, lakini walienda nje, ilikuwa Dubai, kule kuna mambo yakatokea na nini, Rushaina akamwacha Haji, na inasemekana kwamba Haji kule alizimia na vitu kama hivyo. So baadaye akabaki na mke wake mmoja ambaye alikuwa ni Ruby, au Rubaina, kwa sababu alikuwa ana matala wawili, wote walikuwa kwa wakati mmoja. Umeona bwana? Baada ya muda Ruby alikuwa mjamzito, akajifungua, akafanikiwa kujifungua na nini vitu kama hivyo. Baadaye akaja akaachana na Ruby. Kitu ambacho Manara mwenyewe kupitia moja ya kituo cha habari alisema kwamba alimuoa Rushaina ili iwe fimbo kumchapa Ruby. Kwa maana Ruby kuna vitu ambavyo kama alikuwa amejisahau fulani hivi, yani mipaka yake na vitu kama hivyo inavyoonekana. Kwa hiyo sasa Manara kwa kuwa dini inaruhusu, akaamua kuvuta chombo cha pili ili kama iwe fimbo kwamba bwana usijisahau, mimi nina uwezo wa kuchukua mke mwingine na vitu kama hivyo. So lakini bahati mbaya tukaona kwamba ile alikuweza kufanikiwa, akaachana na nani? Akaachana na Rushaina. Then baadaye akaja akaachana na Ruby. Lakini kuachana na Rushaina kwake kulikuwa kuna utofauti kwa sababu kama majibizano na nini, mpaka sasa hivi unaona kwamba hawapo poa sana, kwa sababu kuna kipindi wanatoleana maneno na vitu kama hivyo. Lakini na Ruby kidogo ilikuwa kama kiutu uzima fulani hivi, mambo yakawa yameenda. Lakini kabla ya hapo vile vile kumbuke kwamba Manara ali ndoa yake ya kwanza ambayo ilienda public. Of course alikuwa na mahusiano na ndoa zingine huko nyuma, lakini hizi ambazo kidogo zilienda public na hata harusi yake ilikuwa broadcasted katika moja ya kituo mashuhuri cha televisheni Afrika Mashariki na Kati. Ilikuwa ya mwanadada wa Tanga ule, ambayo nao kidogo baadaye ikaja mahusiano yao wakaachana. Although kidogo wao waliachana kisirisiri na vitu kama hivyo. Yaani mpaka watu wanakuja kujua kwamba wameachana ilikuwa ni muda mrefu. So hili la sasa la Zaiissa inavyoonekana kwamba bwana Dulla Makabila kama amelichukulia personal sana, kwa sababu mpaka amefanikiwa kuachia wimbo huu, na humu kuweza kuelezea mapungufu ya Zai ambao alikuwa nayo katika mahusiano yake yeye, kwa maana katika ndoa yake. Umeona bwana, sio mchezo, sio mchezo. Huyo ndo Dulla Makabila. Lakini kuna kipindi bwana Haji Sunday Manara Dulla aliachia ngoma yake aje kupitia ukurasa wake wa Instagram akadai kwamba bwana Dulla, kama kuna watu wanakujaza masikio, wewe kabla ulikuwa una ngoma ikitoka unaniomba bwana brother, naomba nisaidie kushare na vitu kama hivyo, support yako. Lakini safari hii naona hujafanya hivyo, lakini kwa kuwa mimi nakubali mdogo wangu, acha ni support kazi yako. Akaisupport ile kazi ya mwisho kabla hii ya Dulla aliyoachia Furaha. So unaweza kuona kwamba kama walikuwa na mahusiano hayo ya karibu, kwamba bwana bro, nina jambo langu, naomba tusaidie kulipeleka mjini na vitu kama hivyo. Then ilivyokuja kwenye nyimbo ya mwisho kabla hii ya Furaha, Dulla kufanikiwa kufanya hivyo. So kwa nini? Huenda labda kama kukawa kuna kinyongo fulani, sijui, lakini tunaangalia na uhalisia wenyewe. Kwa hiyo bwana Dulla kupitia Manara kwamba hakumtumia ile cover ya ngoma ili Manara aweze kuiposti kama anavyofanyaga katika ngoma zake zingine. Umeona bwana? So hilo ndo ambalo kidogo lime make headlines sana, lime make headlines sana baada ya tukio la uvalishaji pete kupita vizuri. So naona mengine yamekuja, na kwa bahati nzuri kwamba katika miongoni mwa wahusika, kwa maana Haji Sunday na nani na Zai, hakuna mpaka sasa aliyotoa tamko lolote au kujibu chochote kuhusiana na nyimbo hiyo ambayo Dulla amededicate kwao kama zawadi. So tunaweza kuona kwamba hii ngoma ni mbichi, hii ngoma ni mbichi bwana. So acha tuone itakuwaje mwisho wa siku. So dondoka katika uwanja wa comment hapo, niambie kwamba taja jina lako, then niambie unaisikiliza The Infotainment Show Kutokea nchi gani? Umeona bwana, sio mchezo, sio mchezo ya. Na kama tunavyosema kwamba burudani imerejea, basi tunamaanisha burudani imerejea. So ulikuwa nami Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapoelekea kutamatisha kipindi chetu cha The Infotainment Show. Till next time, ciao.